Lakini mjikaze, tuendelee kusema maneno yetu ya vile tutapeleka Kenya yetu mbele. Mimi nataka niseme jambo moja la mwisho. Siku ile kulikuwa na maneno ya cooperation pale on Thursday. Last week kama sijui ni Friday. Mimi hata sikuelewa vizuri. Ilikuwa either Alhamisi ama Jumatano ama sijui ni Friday. Ilikuwa moja ya hizo masiku. Mheshimiwa Rais alisimama akasema, leo hii tumefikisha mwisho siasa ya ukabila. Sasa mimi nikajiuliza, Mheshimiwa Rais, wewe umekuwa rais miaka 2.5. Katikati ya tamu yako ndio unataka kumaliza siasa ya ukabila. Mbona ulikuwa unaendesha siasa ya ukabila tangia ulipoingia kwa kiti? Mbona ungeachisha hiyo siasa wakati uliingia kwa kiti na uliingia 2022? Kwa nini miaka 2.5 umekuwa ukifanya siasa ya ukabila? Mimi naona Mheshimiwa William Ruto anaumwa na kichwa, anajifunga bandage kwa mguu. Yaani ile ugonjwa amegonjeka, badala ya kunywa ile dawa, anakunywa ile dawa ya ile ugonjwa hajagonjeka. Your Excellency the President, you are trying to treat diarrhea by sieving the exit. Na haitawezekana. So, ni vizuri sasa maneno yote iwe sawa sawa, na unajua kitu mzuri naye ni mambo yake ya kukumbuka maneno vile anapanga mambo yake. Akikuja hapa kuahidi hivyo Ngogoyo, hata kama mimi sikuwa najua vile alikuwa anawaambia watu ya hapa Kajiado, siku nyingi mmekuwa na shida ya maji. Mimi nikiingia niwe rais wa hapa hapa Kajiado, hapa Kitengela, hakuna siku ingine maji itakuwa iko na shida hapa. Hata nimepita hapa nikasikia sewage ilikuwa inanuka. Nikikuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, mimi nikiwa rais hapa kunaweza kunuka sewage hapa Kitengela? Sasa huko ameenda huko Northeastern, amepanga watu huko wa barabara, anawaambia barabara itaanza hapa Mandera, iteremke gari, iende Koturo, iende Samatar, ifike Modogashe, iende Wajir. Ikifika Wajir ifike Nairobi. Sasa hata na yeye tutamfanyia kama vile anatufanyia. Hata sisi ni watu kama yeye. Si yeye anatuambia maneno ya barabara. Hata na sisi tutampangia yake. Vile ametupangia ya kutudanganya, na sisi tutampangia yake ya ukweli. Barabara itaanzia State House, iteremke Limuru, iende Kinungi, iteremke Naivasha, ifike Gilgil, tuteremke Kikopey, tufike Nakuru, tuende Salgaa, tupande Eldoret, tumufikishe kwao Sugoi. Aende asiende? Aende asiende? Yes, ni sawa sawa tu. Yeye akitupangia barabara yake na sisi tumpangie barabara yetu, na sawa sawa yeye ajielekee kwa hiyo njia yake, na ili maneno yote iwe sawa sawa. Si namna hiyo? So sitaki niseme kuzidi hapo. Kanisa, unasikia mimi vile nimekwambia Canon, mimi hapana jua maneno ya siasa. Mimi ni mtu ya kanisa tu. So ndio maana mimi maneno ya siasa nimeachia kina Ngogoyo na hao wafanye. Kwa hivyo mimi sitaki niseme kuzidi hapo, mnisaidie kwa heshima kubwa tusimame tumkaribishe Mheshimiwa Rigathi.
Asante, tafadhali tuketi. Vicar in charge wa hapa Trinity,